E bana, ligi ya mpira wa kikapu ya Division 1 League imemalizika hapa katika uwanja wa Kurasini Harbors. Mchezo tumeshuhudia kati ya Dar King dhidi ya Don Bosco VTC, ambapo mchezo umemalizika kwa Dar King kuibuka na ushindi wa vikapu 48 dhidi ya 47 ambao walipata Don Bosco VTC. Na kwenda kuzungumza na moja kati ya wachezaji wa Don Bosco VTC anaitwa Brian, atuambie mchezo ulikuwaje, ugumu ulikuwa wapi kupoteza katika mchezo huu wa leo wa vikapu 47 dhidi ya vikapu 48. E bana Brian, mambo vipi?
Ah, poa poa kabisa.
Mambo ni aje?
Haya, poa poa kabisa.
Mbona kinyonge?
Ah, na hivyo mchezo mwanangu.
Pole kwa matokeo.
Asante, ishatokea mwanangu.
Mchezo ulikuwaje? Mmepoteza kwa vikapu 48. Ni tofauti ya kikapu kimoja tu, pengine ugumu ulikuwa wapi?
Ugumu ilikuwepo pale ambapo kwenye defense tulimzembea kwenye defense na kwenye offense sana. Ilikuwa kwenye ugumu wa defense na kwenye offense sana. Umeona offense kwenye ku attack basket tulikuwa tunakosa sana. Alafu wenzetu walikuwa wakija wana score. Hicho tu.
Mchezo ulikuwa una pressure ya kawaida kwa pande zote mbili, pengine hii ni kutokana na maandalizi mliyofanya ama ni kipi?
Nadhani ni kati ya maandalizi niliyofanya. Ya, tuko vizuri, tumeandalia, tulijiandaa vizuri sana, lakini ndio hivyo, unajua ni mchezo inatokea na ishatokea, ndio hivyo, kuna kufungwa na kufungwa, unajua tulijiandaa vizuri sana lakini ishatokea.
Pengine kile ambacho mlikiandaa dhidi ya mpinzani wenu na hiki ambacho mmekutana nacho kuna tofauti kiasi gani? Maana inaonekana mlikuwa chini kuanzia mwanzo mpaka mpira unamalizika, mchezo unamalizika kidogo mlikuwa hapo chini.
Kikweli tulijiandaa kwa kiasi kikubwa, tulikuwa tunajua kabisa hawa ni vibonde kwetu, unajua tulijua tunajua kabisa tunawafunga, umeona? Lakini tumekuja hapa tumeona wapinzani wetu wapo tough, wana nguvu, wana speed, wana pumzi pia, wana mood game ilivyo, ndio. Na walichoka lakini waka keep up wakafunga. Japokuwa sisi tuliachwa nyuma sana lakini kwenye matokeo ndio hivyo, tukajitahidi tukavusha, tukavusha, sasa hivi ni 47 48 na ndio hivyo matokeo yashatokea.
Ni tofauti ya kikapu kimoja, tunaonekana kota ya nne walau mkaamsha mashambulizi.
Ni kweli kota ya 4 tumeambulisha mashambulizi, ndio hapo akili ndo zilianza kuamka sasa, unajua. Hivyo bwana.
Pengine kipi ambacho mnakwenda kukifanyia kazi baada ya mchezo huu?
Kiukweli hapa tutaenda kukaa wenyewe kama team, tutaongea na kufanya kazi offense sana sana, na kufanya kazi offense sana sana na defense obviously. Yeah, hicho tu.
E bana, tutakwenda kuzungumza na captain wa Dar King Bwana Lunyus, kama sijakosea ni Lunyus.
Lonyux.
Lunyux.
Yeah, Lonyux.
Lunyux.
Yeah.
Inakuwaje?
Kama kawa.
E bana, mmeibuka na ushindi hapa wa vikapu 48 dhidi ya 47. Tofauti ya kikapu kimoja tu. Pengine mchezo ulikuwaje? Tuambie ugumu ulikuwa wapi dhidi ya wapinzani wenu Don Bosco VTC.
Yeah, mchezo ulikuwa tough kidogo kwa sababu tunacheza kwenye mazingira ya jua kidogo. Kwa hiyo tumejitahidi kadri tunavyoweza, tumepambana, tumeweza kupata ushindi. Yeah, ni skills za mchezaji mmoja mmoja pamoja na teamwork ndio kitu ambacho kimetufanya tuweze kushinda game.
Pengine kipi ambacho mlikuwa mmejiandaa nacho dhidi ya wapinzani wenu na uhalisia mliokutana nao ulikuwaje?
Yeah, tulikuwa tunajua weakness yao iko sehemu gani. Kwa hiyo tukatumia ule uwezo wetu ambao tunao ili tuhakikishe tuweze kushinda. Kwa sababu kama una kota ya tatu na ya nne tulijua kwamba wanacheza defense ya zone, wanachezea ndani. Kwa hiyo nikawa natumia hiyo opportunity, nikawa napiga 3 points nyingi sana nje. Kwa hiyo kitu ambacho kimetusaidia kutupa nguvu na kuweza kushinda.
Pengine kubwa ambalo mliliona ni kwenye upande huo. Pengine morali ilikuwa chini sana kuanzia kota ya kwanza, kota ya pili, pengine hii ilisababishwa na nini?
Kota ya kwanza na pili wachezaji kwanza tumekuja, wachezaji wengi wametoka kwenye mashindano ya Shimivuta, kwa hiyo wamechoka, kwa hiyo bado wana ule uchovu. Kwa hiyo ilikuwa hana jinsi kwa sababu ilikuwa tuna ratiba game lazima wacheze. Kwa hiyo tukapambana hivyo hivyo, wakatumia uwezo wao ambao wanahisi wewe wenyewe wanao na tukaweza kushinda. Morali imeweza kupanda jinsi muda unavyozidi kwenda. Jinsi tulivyokuwa tunazidi kushinda morali ndio ikawa inaongezeka.
Pengine kipi ambacho mnaenda kufanyia kazi?
Ni mapungufu madogo madogo kama ya issue ya so tunafanya mazoezi kwenye jua, tunacheza game kwenye jua. Kwa hiyo inahitaji tufanye mazoezi mengi sana ili hata tuweze kucheza kwenye hali yoyote, iwe jua iwe mvua, tuwe na uwezo wa kushinda.
Mara nyingi mnafanya mazoezi usiku ama jioni sana?
Mara nyingi nafanya mazoezi ni jioni kuanzia saa 12 mpaka saa 2 usiku.
Okay. Kwa hiyo cha kwanza ni kufanya mazoezi mchana ili kupata experience ya game za asubuhi kama hizi za mchana.
Ya, cha kwanza kufanya mazoezi pia asubuhi na mchana kwa kile kipindi ambacho tunakuwa tunapata nafasi, tutaangalia namna ya kuweka ratiba ili tuweze kuwa tunaweza kucheza kwenye mazingira yoyote yale.
Okay.
Na Edward Zakaria, mchezo ulikuwaje kwa upande wako? Mmeibuka na ushindi vikapu 48, pengine namna ambavyo mchezo ulikuwa, wapinzani wenu namna ambavyo walikuwa wamejiandaa dhidi yenu, mchezo ulikuwaje?
Kwa mchezo ulikuwa ni mrahisi kwetu sisi kuanzia kota ya kwanza mpaka ya tatu, ila kota ya nne mchezo ukaanza kuwa mgumu kwa sababu wenzetu walianza kutuplace defense ya man to man kuanzia koti ya kwao mpaka ya kwetu. Kwa hiyo kwa kota ya nne ndo timu kama timu tumejitahidi kuwa na umoja na kuhakikisha kila mtu anapokea pasi za mipira na hatimaye mpaka kota ya mwisho tumeweza kupata ushindi, lakini mchezo ulikuwa mgumu.
Mlikuwa nyuma kwenye kota hizi zote mbili, ya kwanza na ya pili. Kota ya tatu na nne ndio mkaanza kufanya mashambulizi ya mara kwa mara. Pengine kota ya kwanza na ya pili, kipi ambacho kiliwasibu?
Kota ya kwanza na ya pili tulirelax kwa sababu tulianza kwa kulead point kadhaa mbele, kwa hiyo tukarelax as team, lakini mpaka kufikia kota ya tatu baada ya wao kutupiga lead kama ya point 8 ndo mentality ya kila mchezaji ikaamka kwamba we have to win this game.
Pengine mwalimu alikuwa anawaambia nini kwenye mapumziko kuhusiana na mchezo ambavyo namna ambavyo unaendelea?
Mwalimu alikuwa anatuambia to pay attention kwenye game, tuwe na uwezo wa kuavoid turnovers as quarters zinavyozidi kuendelea, na pia kwenye defense tujitahidi kila mtu afike kwa mtu ambaye mwenye mpira, tusidelay.
Ilikuwa na mchango kiasi gani hivyo maelekezo ambayo mwalimu alikuwa anawapatia, ama ndio hiki ambacho tunakiona kota ya tatu na kota ya nne?
Unasema?
Mchango wa maelekezo ya mwalimu ambavyo alikuwa anawaambia, matokeo yake ndio kota ya tatu na ya nne kuja kutoka nyuma kuja mbele.
Kutoka nyuma kwenda mbele.
Yaani niseme mlikuwa nyuma kwa pointi kota ya kwanza na kota ya pili. Kwa maelekezo ya mwalimu ambayo alikuwa anawapa ndio akafanya kutoka nyuma kuja mbele kwenye upande wa matokeo.
Ndio, maelekezo ya mwalimu yakafanya kila mchezaji kuamka kiakili, pia kimwili, na tuka uwezo wa kuexecute yale maelekezo yote ambayo tulikuwa tunapewa.
Nashukuru sana.
Asante sana.